Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Maulana kutufikisha kwa salama hapa Mtopanga Mwembeni, ikiwa bado tuko katika mwendelezo wa kipindi chetu Dawa Mtaa kwa Mtaa. Swali la leo tunauliza, je, ni dua ipi ambayo kwamba mtu anatakiwa aiombe au ni maneno yapi anatakiwa aseme pindi tu anapotaka kuchukua udhu? Pale mwanzo anapotaka kuchukua udhu, hayo maneno anatakiwa yaseme. Je, ni maneno yapi? Basi tuweni pamoja hapa ndani ya Mtopanga Mwembeni, tuone watu wa hapa watashirikiana na sisi vipi, watapata jawabu, wajinyakulie mkoba huu. Watakosa jawabu, tuwapatie elimu ya bure na zawadi ndogo ya kushirikiana na sisi. Sisi ndo wakarimu pekee ambao kwamba wanashangaza wengi. Ukipata umepata, ukikosa pia umepata. Haupati hiyo nidhamu isipokuwa kwetu sisi Muhammad Bahero Online TV. Mwenye macho ambui tazama. Huyu ni mtu ambaye kwamba anatudhamini na ametudhamini na anaendelea kutudhamini kwa vipindi vyetu vingi vya Dawa Mtaa kwa Mtaa. Tunamwomba aendelee Allah kumsalishia, ashirikiane na sisi na wengine ambao kwamba wataka kushirikiana na sisi. Tunakariri kusema ya kuwa mlango uko wazi, hii ni kheri na tunapenda kushirikiana na wengi katika hii khairi. Tuweni pamoja ikiwa swali lile lile, je, ni maneno yapi, ni dua ipi unatakiwa uiseme pindi tu unapotaka kuchukua udhu? Tuweni pamoja tuone watu wa Mtopanga ni vipi watatujibu tukiwa Mtopanga Mwembeni. Karibuni. Haya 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 haya.
Nimevamia ghafla bin ndugu yangu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam ammi, vipi hali?
Chonjo mzima, mwanamume mahangaiko bwana.
Nashukuru alhamdulillah, niko mzima, nashukuru. Ndio lazima kupambana. Sio mwanamume ni kazi, mwanamume sio mavazi bwana.
Oh, kabisa unapumzika baada ya kuchoka ili uchoke tena siku inayofuatia.
Naam. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa bwana, tuko na kipindi hapa Dawa Mtaa kwa Mtaa.
Naam.
Tunauliza swali hili moja, ukilijibu huu mkoba unakuwa ni zawadi yako, na ukikosa jibu hatukupokonyi samaki wako huu
Moja pekee. Shukrani, shukrani. Naam.
wala hatukukejeli, isipokuwa tu tunakupatia, tunakueleza jawabu sahihi na tunakupatia zawadi ya kushirikiana na sisi.
Shukrani.
Je, uko tayari?
Niko tayari ndugu yangu.
Sawa bana, shukran sana. Swali letu la leo linasema hivi, chanieke hapa kidogo afanye huu samaki aendelee kupendeza zaidi.
Naam.
Swali letu linasema hivi, ikiwa unachukua udhu, pale unapoanza kuchukua udhu tu kuna dua watakana usome.
Naam. Naam.
Ni dua gani hiyo?
Naam. Wallahi ndugu yangu nimepitiliwa kidogo. Nimesahau.
Lakini wajua kuchukua udhu, si ndio?
Najua kuchukua udhu, lakini hiyo dua kidogo ndio hiyo dua ndio imenitoka kidogo.
Na wachukua waswali, imekutoka.
Naam.
Swali bwana linasema hivi, ni dua gani ambayo kwamba unafaa uisome unapoanza tu kutaka kuchukua udhu? Pale unapotaka kuchukua udhu, hiyo dua unatakana usome. Ni dua gani?
Nitasema kama sijui dua, nitasema audhu billahi minashaitani rajim, kwa maanake hiyo dua sijui. Kwa hivyo ya kwanza nitaka kutangalia, nitasema bismillahi rahmani rahim, audhu billahi minashaitani rajim, nitachukua udhu.
Sasa tuambie kitu kimoja hapo, umesema maneno mingi, tuambie kitu kimoja. Kwa unaanza kuchukua udhu unasema nini?
Na wewe nitaka kunipeleka huko kwenye nini, sio? Nasema bismillahi rahmani rahim, audhu billahi minashaitani rajim.
Je, mtu anapotaka kuchukua udhu, pale unapoanza kuchukua udhu kuna dua unatakiwa na usome. Ni dua gani hiyo? Dua ambayo kwamba unasoma mwanzo, ni dua gani?
Si bismillah. Bismillah.
Rudia tena.
Bismillah.
Mashaallah, takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Allahu Akbar. Swali linasema hivi, Waislamu wakitaka kuswali huwa wanachukua udhu, wanatawadha. Unafahamu, si ndio? Sasa pale wanapotaka kutawadha kuna maombi fulani au kuna maneno fulani ya maombi huwa wanasema, wanatakiwa waseme. Je, unajua ni maneno yapi hayo? Tufahamishe.
Ah, hapo umenichanganya bro.
Hapo nimekuchanganya.
Kabisa.
Nimekukoroga kama zege.
Kweli kabisa.
Haya, sasa mimi naomba najua kwa vile wewe ndo umesilimu, mambo kadhaa za kuwa kwako uyajui, unahitaji kuelimishwa. Sasa mimi naomba nichukue fursa hii nikuelimishe. Kitu ambacho kwamba unasema pindi unapotaka tu kuanza kutawadha. Nadhani wewe watawadha ukiswali, si ndio?
Ndio kabisa kabisa.
Mashaallah. Unatakana useme bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Ukisema tu bismillah unatawadha, hiyo ndo dua au maombi ambayo kwamba unaomba ama unasema wakati unapotaka kuanza kutawadha.
Ndio.
Unasema nini unapotaka kutawadha?
Bismillah.
Bismillah. Shukrani sana ndugu yetu Faruk. Umesema kabla kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Justin.
Justin.
Yeah.
Saa hii umeitwa Faruk. Mimi naomba nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi, na zawadi yenyewe ni hii hapa. Hebu itizame ni zawadi gani?
Nimeiona.
Shingapi hiyo?
Naiona tu kwa nje.
Kwa nje, angalia tu kwa nje, shingapi?
Shilingi 100.
100.
Yeah.
Chonjo kabisa. Hiyo inaweza saidia kununulia viazi vya saa 10. Maana huko Mombasa wanasema kuna viazi vya saa 10, si ndio?
Ah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo bana ndugu yetu Faruk, shukran sana kwa kushirikiana na sisi na Mungu akubariki zaidi.
Amen.
Bwana, dua unaotakana usome wakati unapochukua udhu, unapoanza kuchukua udhu tu useme tu bismillah.
Bismillah.
Bismillah peke yake.
Naam.
Umenifahamu?
Nimekupata.
Hiyo ndo dua ukianza kuchukua udhu unasema.
Naam.
Sasa hiyo ni elimu bure tumekupa, tunaomba tukupatie na zawadi ya kushirikiana na sisi. Naomba ushike.
Shukrani.
Hiyo zawadi hapo imeandikwa pesa ngapi?
Hii ni 100 shillings Kenya money.
Kunao samaki wa shilingi 100?
Samaki wa shilingi 100 abadan hamna. Samaki kuanzia 200, 250 huko.
Sawa bana, mashallah, shukrani sana. Naomba ubebe mkoba wako huu. Huu mkoba hebu usome umeandikwa nini? Promote.
Promote.
Mashallah, huu ndo mdhamini wetu aliyotujalia leo tukawa na wepesi na uwezo kupatia wewe zawadi ya kuweza kupata jibu sahihi.
Inshallah.
Naomba uangalie ndani labda kuna nini. Sije kawa tumekupatia mkoba mkavu. Kuna zawadi ngapi?
Hakuna Quran
Quran.
zen Quran Karim si mbaya, mzuri
Aha. Na bahasha. Na bahasha na nini tena?
na basha
Alafu chini kuna nini huko?
في فلوس لا ama ايش
Kama uone vizuri. Hii hapa. Hii nini?
atar
Atar. Na hii bahasha iko na mashallah, nimekuwekea vijipeni kidogo hapo shilingi 200.
Inshallah.
Mimi naomba nikupatie hii zawadi hapa.
Asante, jazakallah khair, jazakallah khair.
Ni zawadi ndogo sana, lakini mimi naomba uchungulie ama upige chabu hapo ndani. Mimi ninavyokuona unavyoongea wewe ni Mpemba. Sasa wewe si Mpemba.
Mimi si Mpemba, mimi si Mpemba, mimi ni Mshela, mimi ni Alkindi.
Ni Mshela.
Mshela, Mshela wa Malindi.
Mshela wa Kenya, Mshela wa Tanzania. Mshela wa Malindi si wa Lamu.
Wa Malindi.
Manake kuna ushela mara mbili, wa Malindi na wa Lamu.
Mimi Ushela wa Malindi.
Mashallah. Ushaangalia hapo ndani kuna zawadi ngapi?
Nimeona msahafu na hii kwenye bahasha na haya mafuta ya kusalia Jumaa.
Mimi naomba kwanza uchungulie bahasha kwa sababu isije kawa tumekupatia bahasha kavu.
Nimeiona. Haiwezekani kama wewe mwenye kanzu kama hiyo mdanganya nyanyako, hata sio mwanangu nyanya.
Kabisa.
Minyanya.
Mashallah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo umeshaona bahasha iko na hela ngapi?
200.
200.
Alhamdulillah.
Yatosha hiyo kwa lunch.
Alhamdulillah. Hata shilingi 5 ukimpa mtu kusema asante, wabarikiwa.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Sasa hii zawadi imetoka kwa huyu mtu huyu. Huyu ndo mfadhili wetu, mhisani wetu, anaitwa Promod. Unatoa neno gani la shukrani kwa yeye kutusupport kwa kupeana zawadi kama hizi kwa watu wanaoshirikiana na sisi?
Mimi namsapoti kama yeye, namwambia Allah barik, na Mwenyezi Mungu atampa kila analotaka yeye la duniani na la akhera insha Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Unatoa neno gani la shukrani kwa huyu mdhamini wetu aliyotuwezesha leo tuweze kupatia zawadi hii, naye Promod, unamwambia nini?
Naambia Mungu kujalia kheri na atupe manufaa nyingi na
Amin ya rabb.
nini nyingine, la ilaha illallah, tuwe pamoja kila kitu, na Mungu atahifadhi kwa kila balaa wa kila mashakil inshallah.
Amin ya rabbal alamin. Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV?
Mimi ningesema kwa shukrani ndugu yangu, na kikubwa zaidi mimi ningependa Mungu awajalie hii apart from mambo ya online, yani iwezekana pia kupatikana TV vile vile pia.
Alhamdulillah, tukiwa hapa ndiyo tumehitimisha kipindi chetu cha Dawa Mtaa kwa Mtaa, Na tumepata hitimisho kwa ndugu wetu mpendwa, naye si mwingine ni Faruk. Mwanzo alikuwa anaitwa Justin, lakini alhamdulillah Mungu alimpenda akaamua kusilimu na kuongoka. Sasa yeye anaitwa Faruk. Allah mbariki na amzidi kumdumisha katika haki na uongofu zaidi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nashukuru sana kwa kuwa na mimi kutokea mwanzo hadi tamati katika kipindi chetu mlichokizoea, Dawa Mtaa kwa Mtaa. Msisahau na wakumbusha tena, hapa tuko ndani ya Mto Panga. Mpaka hapa nasema Mungu awabariki na wasalishie kila la kheri. Msikose kusubscribe katika channel yangu, kushare na kulike na kucomment. Sema pale ulipo unapopendelea tufike, basi tutaweza kutembea aste aste mwendo wa kobe. Siku za usoni utuone tumefika sehemu hizo na tuweze kuendeleza kipindi chetu pendwa kabisa cha Dawa Mtaa kwa Mtaa. Tunamshukuru sana mdhamini wetu ambaye kwamba ni Promote. Allah mbariki, amsalishie kila la kheri na muhifadhi na kila shari na kila wenye shari. Na tunakariri na kurudia kusema yoyote ambayo kwamba yuko tayari kushirikiana na sisi kwa njia yoyote ile, mlango uko wazi na ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.